Nilisema dawa ya Ruto ni Mheshimiwa Geoffrey Gachagua. Wengi ya wanasiasa kutoka maeneo ya Rift Valley na maeneo ya Magharibi na maeneo ya Luo Nyanza wakapiga kifua ya kwamba tunataka kumpunish Mheshimiwa Geoffrey Rigathi Gachagua. Ninamwomba msamaha na tutamrudisha Geoffrey Gachagua katika kwenye coalition. Uchaguzi ikifika, sio kana kwamba ni watu ambao unampenda. It's about ni watu ambao unamtaji ili ushinde. Kuna watu walikuwa na makasiriko sana na Gachagua akiondolewa, wakanena mengi, wakamtukana, lakini leo hii wanamuomba Rigathi Gachagua msamaha, wanasema kwamba tunamtaji Gachagua. Tazama hii video.
Because during an election, at times it's not about the people you love or the people you like. It's about the people you need, the people you require. So ile wakati ikifika, hata ule Rigathi ambayo tulimwimpeach, if we require him, tutamrudisha.
Mheshimiwa Didmus Barasa ndio mwanasiasa ambaye alikuwa anamtukana Gachagua. Didmus Barasa ndio watu ambao wamelipwa kusunguka kumshutumu Gachagua yeye ni mkabila. Lakini unasikia akisema kwamba uchaguzi sio kana kwamba ni nani ambao unampenda. Uchaguzi ni nani ambaye atakusaidia, ambao unamtaji sana ili mshinde. Na hapa hapo ningependa kujulisha Didmus Barasa kwamba sidhani kama Gachagua anaweza kuwa mjinga namna Didmus Barasa anafikiria. Ni vyema Didmus Barasa ajue kwamba Mount Kenya region imeenda, na kana kwamba wao wanaona kwamba without Mount Kenya hawawezi kuchaguliwa wao, so wanajaribu kujaribu kudunga mahali ili wasikize namna Gachagua atarespond. But ukweli ya mambo, William Ruto is a one term president. Haya matamushi ya kina Didmus Barasa ni mtamushi ambao wanajaribu kusikiza ground. Je, ground wako tayari kukuja nao pande wao? But ni nini imebadilika? Hiyo ndio kitu anauliza. Kama Gachagua alikuwa mkabila, kama Gachagua alikuwa anakwamilia maendeleo ya Waluhya, kwa nini Waluhya wasipewe maendeleo zao na wasimrudishe Gachagua? Kwa sababu Gachagua akirudisha atakula tena ile maendeleo ambayo Didmus Barasa alikuwa anakatalia. So ni nini? Ndio maana nasema kwamba watu kutoka maeneo magharibi msidanganyikwe tena, msidanganywe na people like Didmus Barasa, wana serve interest zao. Na hakika umesikia ya kwamba uchaguzi sio rafiki, uchaguzi ni nani ambaye atakusaidia ili ukuwe mshindaji. Jinsi Mheshimiwa Rais alitumia Gachagua ikakuwa akawa mshindaji. So kwa sababu wanaona kwamba wanaenda kufall, wanaenda kushindwa, so wanatafuta pia Gachagua wamrudishe, kisha wamtumie tena wamrudishe mahali. Sidhani. Kila siku nasemanga siasa ya 2027 itakuwa siasa hatari na itakuwa ni siasa ya funzo kuhusu sera ya mwananchi na itakuwa ni uchaguzi ya mwananchi mdogo. Je, umetufanyia nini? Unajua wakati Gachagua alikuwa anazungumuza nasikiza ground, wao walikuwa wanasema kwamba Gachagua anasikiza kabila lake ambaye ni Mkikuyu. So itakuwaje tena mrudishe huyu mtu mkabila? So ukweli mambo, Gachagua ndio dawa ya William Ruto, na wameanza kusikia uzito ya kurudi kwenye kiti. Wameanza kuona ya kwamba mambo yao ya kurudi katika kwenye State House imekuwa ngumu, so wanajaribu kusikiza, kumjaribu kumtekenya Mheshimiwa Riggy G ili waone ya kwamba jinsi wanaweza kudanganya kwa. Na nataka kuambia Didmus Barasa kwamba Gachagua sio mjinga jinsi mlikuwa nafikiria. This is new Gachagua, not old Gachagua. Gachagua amereform jinsi umesema, but amereform kwa nguli nyingine tofauti. Amereform kwa nguli nyingine ya kwamba hakujua umuhimu ya serikali, but right now Mheshimiwa Gachagua anajua right ama umuhimu ya serikali, ya kwamba Gachagua anazungumuza on behalf wananchi ambao anawakilisha kule Mlima Kenya kwanza, kisha Gachagua anataka wengine pia wanakuja kwenye meza ambao wanazungumuza kwa niaba ya wananchi wao. So wakija kwa meza, sera na nia zao ni common mwananchi. So huyu common mwananchi ndiye akina Didmus Barasa wako wanataka Gachagua azungumze kwa niaba zao. Huyu common mwananchi ndiyo Natembeya anazungumza kule maeneo ya magharibi na wanamtuma Kimani Ichung'wah ila mtukane. Kwa sababu gani? Hawana agenda ya common mwananchi. So Gachagua ako na common agenda ya common mwananchi, ndio maana mnasikia wakisema, my friend, I want to tell Didmus Barasa, please wake up, wake up. Wacha kulala kwa sababu hii imeenda. Wacha kulala, wacha kuota kama unatembea, kwa sababu sidhani kama kuna mtu mfala anaweza kubali tena kushirikiana na watu kama Didmus Barasa, watu kama Mheshimiwa Rais, watu kama Mheshimiwa Oscar Sudi, kwa sababu this is a new revolution, new movement, new energy and new leaders. Rigathi Gachagua kila mara amesema kwamba hatutaki kuwa rais, but tunataka kuweka mtu fulani tofauti ili tujaribu kurekebisha taifa letu. Ningependa kuambia Didmus Barasa, tafadhali rafiki zangu, amuka, amuka kwa usingizi. Gachagua hawezi fanya kazi na nyinyi. Gachagua anafanya kazi ya mwananchi ule mdogo ili maisha yetu imarike. Ni nyinyi ndio mmeleta SHA. Kwa nini msifanye nini mageuzi ya katika hii SHA ndio mwananchi wa kawaida apate haki yake? Why? Nataka kuambia Mkenya, siasa yetu imebadilika pakubwa na mambo imekuwa tofauti sana. Ni wakati ya mbuzi na ni wakati wa antelope. So hizi ni vitu mbili lazima ibainike, nani mbuzi, nani antelope. So ikifika wakati fisi naula mwanawe, ndio wakati kama hawa ama wakati kama huu, ya kwamba hao watu wamejaribu na mbinu zote kupaka Gachagua matope, haiwezekani. Wamejaribu kupaka Natembeya matope, haiwezekani. Wamejaribu kuweka bad picture, haiwezekani, bado imekataliwa. Kwa sababu gani? Common mwananchi anasuffer. So hakuna jinsi huyu common mwananchi atakusikiza wakati ye mwenyewe anaumia. Nimeambia kwamba Mheshimiwa Pastor Bishop ndugu Yesu Kristo Daktari William Samoei Arap Ruto is a one term president. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki. Kama ni mara yako ya kwanza na kuomba, nipe support ya kusubscribe, turn on notification bell, like video, share.